Mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu, mimi naitwa Comic Cliff. Kama una kumbukumbu nzuri hapa Tanzania, kaimu mkurugenzi wa habari na mawasiliano na msemaji wa JWTZ, hili ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania, aliweza kutoa tamko ambalo ni tamko lililotoka kwenye jeshi hilo kwamba wanatoa siku 7 kwa Watanzania, raia yoyote ambaye yuko Tanzania, kama una nguo, una mavazi ambayo yana viashiria ama yana rangi ama nembo ambayo inahusu Jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani jeshi la Tanzania, una nguo, kofia, kitu chochote kile ambacho ni alama ya jeshi la Tanzania, basi unapaswa kukirudisha. Unapaswa kwenda kwenye kambi yoyote ya jeshi kuwaona viongozi na kuwakabidhi kitu hicho, iwe kitambaa, iwe koti, iwe suruali, iwe bukta, iwe kaush, chochote kile ambacho ni alama ya jeshi, hakikisha unarudisha. Ziliwekwa siku 7, na katika siku 7 hizo wapo waliotii, wakiwemo wasanii maarufu, nguo zao zile wakaenda kuzikabidhi na kamera zikiwamulika. Kama ambavyo unaelewa, watu wengi wanapenda wakiwa wanafanya mambo basi kamera ziweze kuchukua kumbukumbu na waweze kuposti na sisi tuone, na Watanzania wengi tukaona. Hizo ni ndani ya siku 7 ambazo zilikuwa ni siku za hiari. Sasa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limesema kwamba siku 7 zilizotolewa kusalimisha mavazi yanayofanana na sare za jeshi kwa hiari zimeisha, hivyo jeshi litaingia kuzisaka nguo hizo kwa wananchi. Kaimu mkurugenzi wa habari na mawasiliano na msemaji wa JWTZ, huyu anaitwa Luteni Kanali Gaudentius Ilonda, amesema kwamba jeshi halina utani katika swala hilo, kwani katazo hilo ni kwa mujibu wa kifungu cha sheria cha 99 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa NDA sura ya 192 sheria namba 24 ya mwaka 1966 yaliyofanyiwa marejeo mwaka 2002 pamoja na kifungu cha 178 cha Sheria ya Kanuni ya Adhabu sura ya 16 na kifungu cha 6 cha Sheria ya Usalama wa Taifa. Alinukuliwa akisema, Luteni Kanali Gaudentius Ilonda alinukuliwa akisema, muda wao wa kusalimisha kwa hiari umeisha. Kama mtu atakuwa hajasalimisha basi tutazifuata wenyewe, na mtindo upi tutautumia kuzichukua kwa wananchi tunajua wenyewe, amesema Kamanda Ilonda. Hivyo na mimi nakusisitiza ndugu Mtanzania, wao ndo wanajua wanatumia mbinu gani. Ni namna tu na msako wa jeshi. Hiyo ni namna ambayo Jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wameamua kuzitafuta sare zao. Hivyo unahimizwa kuzirudisha. Kama unazo basi zichome moto ili zisionekane, kwa sababu ukionekana nazo unakuwa ni halali yao. Mimi naitwa Comic Cliff. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni mabingwa wabobezi wauzaji wa vitu vyote vya ndani. Hapa nazungumza mashuka, mablangeti, maforonya, neti, makapeti, vitu vyote vya ndani vya ubora wa kisasa kabisa. Hakikisha unawaona Mama Sabrina Fashion ili uweze kunufaika na huduma zote ambazo zinakuwa zinatoka kwao. Ni namna tu na JWTZ.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.